Wanasiasa ndio wanaotunga sheria ndogo ndogo kwenye halmashauri. Sasa kwa nini nasema wewe uungane na sisi ACT Wazalendo? Na nikimaliza hili ukasajiliwe kwenye ACT Wazalendo. Mwaka 2015 ACT Wazalendo tulipata madiwani karibu 60. Tulipata halmashauri ya Kigoma mjini na tulipata mbunge mmoja Zitto Zuberi Kabwe, mbunge mmoja wa ACT sawa na wabunge 200 wa CCM. Nyie wenyewe ni mashahidi, uongo kweli? Kupitia halmashauri yetu ya Kigoma mjini, wakati huo Mama Dorothy alikuwa katibu mkuu wa chama chetu pale Kigoma mjini. Si mnajua hii minara ya simu hii? Si huwa mnaiona jamani? Si mna simu? Tunazungumza, acheni kunishangaa. Hii minara ya simu si mnaijua hii? Kupitia fedha za kodi ya minara ya simu kwenye halmashauri ya Kigoma mjini tulikuwa tunasomesha watoto kidato cha 5 na cha 6 bure, Mama Dorothy akiwa katibu mkuu. Piga makofi kwa Mama Dorothy. Chini ya usimamizi wake fedha za mfuko wa mbunge. Swali langu kabla sijatafsiri hiyo, ninyi wanampwapwa, mara ya mwisho lini mbunge wenu amekuja mkakaa kwenye mkutano kama hapa mkajadiliana fedha za kuchochea maendeleo za jimbo lenu zifanye kazi gani? Mara ya mwisho lini? Lini mbunge wenu amekuja? Kwanza anaitwa nani? Manake wabunge wa CCM sasa hivi na hivi wote mabubu, viziwi, hawajui wanachokifanya pale bungeni, hata majina yao hatuwajui. Wale walioiba uchaguzi 2020. Mbunge wenu anaitwa nani? Hata yeye hamumjui. George Malima. Asante sana. Mbunge wenu, fedha za kuchochea maendeleo kwenye halmashauri yenu ni milioni 39,309,000 ambazo anazipata kila mwaka. Lini mbunge wenu amekuja mkafanya naye kikao mkajadiliana fedha hizi za kuchochea maendeleo zitusaidie wanampwapwa? Lini? Nyosha mkono kama umehudhuria kikao hicho. Hamkumbuki wala hajawahi kuja. Sijui kama hata amekuja hata kuwashukuru baada ya kuiba kura. Ndugu zangu, akitokea kijana hapa ameiba kuku, kuku shilingi ngapi? 15,000. Akitokea kijana ameiba kuku, kipigo atakachopigwa anaweza kupoteza maisha. Uongo kweli? Ila mna mbunge anawaibia hapa milioni 39. Na akipita hapa nyie mnanawa mikono bila maji. Mheshimiwa, mheshimiwa, unajichekesha hata cheko alipo. Yaani mwizi anapita na V8 mnamchekea. Mtoto wenu kaiba kuku kwa sababu ya njaa mnamchoma moto. Watanzania lazima tuamke. Watanzania lazima tufikiri. Watanzania lazima tufanye maamuzi magumu. Sasa sisi ACT Wazalendo kupitia fedha za mfuko wa mbunge mwaka 2015 tulilipia bima ya afya kina mama na wazee kwenye jimbo la Kigoma mjini. Piga makofi kwa ACT Wazalendo. Sasa kama jawabu ni kuchagua mwanamke, sisi ACT Wazalendo bwana, tutakuomba Mama Dorothy ugombee urais. Kama swala ni mwanamke, si ndio? Maana tukisema wengine tutaambiwa oh, wanawake hawapendani, wanaona wivu, wanamuonea wivu Mama Samia. Si ndio mtakavyosema? Si ndivyo mtakavyosema? Sasa mimi nawaambia Mama Samia amefeli. Pamoja na kumsifia mnakomsifia, ila lazima tuwaambie ukweli. Maanake Watanzania mmegeuka kikundi cha praise and worship, kusifu na mbunge kule Peramiho anagaragara kwenye vumbi eti asante Mama Samia na kushukuru, anagaragara kwenye vumbi. Ana akili timamu. Ndio maana mimi nasema ukiwa Chama cha Mapinduzi kichwani unakuwa na Colgate badala ya ubongo. Haiwezekani. Hujui zile fedha ni kodi zetu. Hata hizo anazozitoa kwenye magoli ya mpira ni sehemu ya kodi zetu. Nyie wananchi mnalima, mnatoa kodi ya ushuru wa mazao. Zile fedha zinazopatikana ndio hizo anazichezea wewe Mama Samia wenu. Sasa kama swala ni mwanamke, tutamleta Mama Dorothy. Hizo kura zote ziende kwa nani? Hizo kura zote ziende kwa nani? Nimewaonyesha namna alivyokuwa katibu mkuu wa chama chetu Alivyosimamia halmashauri zetu, alivyosimamia mbunge na namna ambavyo alitenda kazi akiwa katibu mkuu. Nyie mnaendelea kufuga panya. CCM ni ukoo wa panya, wote wezi, baba mwizi, mtoto mwizi, mjukuu mwizi, shangazi mwizi. Yaani hata wenyewe panya si mnaonaga wanavyokimbizana mle ndani, ni wezi, na ndivyo wanavyofanya Chama cha Mapinduzi. Kuanzia mwenyekiti wa kijiji, kitongoji, mbunge, diwani mpaka rais, wote wezi. Unajua hamna lugha nzuri kwa mwizi eh? Mwizi mimi wanamwambia huyu mwizi. Mwizi utampaka mafuta eti. Mwizi tunamuita mwizi tu. Sasa haijalishi cheo chako ni nani, ukiwa kibaka tunakuita kibaka kwa namna ile ile ya ambavyo unatutendea Watanzania. Aluta continua.